Sasa Priscus, hebu njoo kwanza na wewe useme kidogo.
Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, nakushukuru sana kwa nafasi hii ya kipekee. Kidumu Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, kwa namna ambavyo umeongea ninakosa maneno mazuri ya kusema. Lakini bahati mbaya mimi sina nafasi ya kushukuru maana Mneki naye yuko hapa. Lakini niseme au nitilie mkazo jambo moja. Mheshimiwa Mwenyekiti, umeongelea maisha ya watu wa kawaida. Majimbo yenye nature ya kimji ni machache Tanzania nzima. Walioguswa ni pamoja na wamachinga. Utaratibu na nia ya chama na serikali nzuri sana, lakini umesema wasikilizwe. Na mimi kama mbunge wa mjini nilipita baada ya raundi ile ya kwanza, na nikiri nimeshiriki vikao vyote vya maamuzi, lakini maneno yao lazima yachukuliwe pia. Walichosema ni kwamba vitu vyao vile kwenda kuwaweka sehemu moja watu hawavifate, hawavifati, ni vitu vya bei rahisi, ndio maana wanakaa karibu na masoko ili watu wakitoka zile chenji ndio wanawapa wao riziki. Kwa hiyo wakienda kutengwa sehemu peke yao, na ndio maana Machinga Complex Tanzania nzima zimefeli, kwa sababu wanaenda kupangwa sehemu ambayo haina shughuli. Mawazo yao kama ulivyosema, sehemu wanapopelekwa kuwe na hizo shughuli nyingine, kuwe na hayo masoko, watafanya biashara. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, lingine ni la jiji. Sisi hatuombi jiji kwa sababu ya ufahari. Tunaomba hata ikibidi mipaka ambayo tulishakubaliana kwenye vikao vya pamoja isogezwe. Maeneo haya ya pembezoni, ukiwa unaenda Arusha kuanzia hapo maili 6, upande huu kuanzia hapo Sango, yale maeneo watu wameanza kujenga, wanauziana, wanajenga. Kwa hiyo wanajenga bila utaratibu. Tukija kupanuka baadaye, huduma za jumla hatuwezi kuwapelekea wale watu kwa sababu hakujapangwa. Na ombi hili pamoja na kwamba nimelisemea bungeni, ningesema pia na miji mingine. Wakati Dar es Salaam inakuwa Kimara ilionekana ni mbali, lakini Kimara kukaja kujengwa, kukajengwa hovyo, kumeingizwa jijini, lakini huduma zile za msingi hazifiki. Gari kama ya zimamoto haiwezi kufika kule kwa sababu hakujapangwa vizuri. Hayo ni baadhi tu ya mambo, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, na niyasemee kwa sababu nimepewa nafasi hii. Kwa waheshimiwa wa diwani umelisemea vizuri sana na sisi tunalisemea. Mimi nilikuwa diwani miaka 10. Lakini pia wenye viti wa serikali za mitaa wanalipwa 10,000 kwa mwezi na hawaipati. Nao Mheshimiwa Mwenyekiti ni moja ya kada muhimu. Umesema mwenyewe mtu akitaka passport haendi kwa diwani, anaenda kwa mwenyekiti wa mtaa. Na wao tuwaangalie. Ni kweli kama nchi bado hatuna uwezo, lakini tuangalie na wao waweze kupata chochote. Mheshimiwa Mwenyekiti, ningependa niongee zaidi, lakini kwa heshima nikushukuru sana kwa nafasi hii na nimalizie kwa kukupongeza sana kwa kuchaguliwa. Mimi mwenyewe nakukubali sana. Asante sana.
CCM oye! Nadhani amewasemea. Na yeye mwenyewe kajipigia debe kidogo. Sasa msije mkamsahau sahau tu. Anajua mtu aliyepigiwa kura raha yake jukwaa tu. Anashiba jukwaa basi. Chakula hapana. Nimekusikia ndugu mbunge hayo mawili, na atakapokuja waziri wa TAMISEMI nitazungumza naye na nitamweleza hayo mawili ulionieleza kuhusu hapa mjini.